Participation.
Naibu Rais William Ruto kwa mara nyingine amewaongoza wanasiasa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza kufanya kampeni katika kaunti ya Kilifi, ambapo tofauti za kisiasa kati ya vyama vya UDA na PAA zimekuwa zikijitokeza. Leo hii Ruto akitoa fursa kwa wananchi kuelezea shida zao, japo tofauti za kisiasa bado zilikuwepo, na kwa wakati fulani Gavana Amason Kingi alionekana kuondoka mkutanoni ila akarejea baadaye. Tobias Chanji na taarifa hii kuhusiana na ziara ya Ruto Pwani iliyokamilika hii leo.
Alipozuru kaunti ya Kilifi mnamo Jumatano juma hili katika mkutano wa hadhara mjini Malindi, Naibu Rais William Ruto alishuhudia tofauti za kisiasa kati ya vyama vya UDA na PAA kupitia mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi. Ruto akitumia fursa hiyo kumuidhinisha Jumwa kwa ugavana, japo anamenyana na George Kithi wa PAA.
Huyu mama Aisha Jumwa si anatafuta gavana wa hapa Malindi, hapa Kilifi. Huyu Aisha anatosha matoshi? Mama Aisha anatosha matoshi?
Leo hii mkutano ulihusu masuala ya uchumi, ambapo wakazi walipata nafasi ya kuelezea changamoto za kiuchumi wanazopitia ikiwemo masuala ya ukulima na uvuvi.
Hapa karibu watu wote ulikuwa unapata kila shamba ina mikorosho.
Okay.
Karibu watu wote wa Kilifi, hakuna shamba ambalo lilikuwa halina mikorosho.
Lakini kwa sasa hiyo kilimo imeenda chini.
Imeenda chini sana.
Tofauti kutokana na kauli zilizotolewa zilikuwa wazi, na kwa wakati mmoja gavana wa Kilifi Amason Kingi alionekana akiondoka nje wakati Aisha Jumwa akijibu baadhi ya maswali, wengi wakidhania kuwa ameondoka kwa hasira, ila akarejea baada ya muda mfupi.
Lakini sasa ile ardhi bunge kule likapitisha kwamba ile ardhi irudishwe kwa cooperative na ule mtambo urudishwe kwa
Hata hivyo, baadhi ya waniaji wamesema kuwa mashindano hayo ni ya muda tu na kawaida katika miungano yenye ufuasi mkubwa.
Kuna baadhi ya mambo mengine yamezungumzwa hapa yakalumbikiziwa kwa bwana rais wetu wa tano ambaye atakuwa anaapishwa mwezi huo wa 9, yanaweza kufanywa mpaka na gavana wetu.
Siasa si uhasama, lakini tunasema hii mikwaruzano iko, na hata kama iko ni mikwaruzano ya siasa, na sisi kama wanachama wa PAA tuko imara na hatutishiki kwa sababu ni makwaruzano ya siasa. Tumejipanga na tuko tayari, kura ziko nyanjani na sisi tutakuwa nyanjani kuomba kura hizo.
Min ghairi ya haya, Ruto ameendelea kujipigia debe na kuwataka wanapwani kumchagua kama rais katika uchaguzi mkuu ujao.
Tumekubaliana na ile mkataba tumeandikiana na hawa viongozi wenu is a public document, unaweza kwenda kuiulizia. Ile waliandikishwa na Azimio hauwezi kupata mahali popote, kwa sababu hakuna chochote cha mpwani pale. Ni vile tu jamaa moja atafanywa awe rais. Unaona hiyo utapeli, yaani ukora na udanganyifu, na hiyo ndio tunataka kumaliza tarehe 9 mwezi wa 8.
Tobias Chanji, KTN News.
Kutoka siasani tuangazie masuala ya elimu, ambapo wakurugenzi na wamiliki wa shule za binafsi za gharama nafuu almaarufu Upbet Schools wamefunzwa kuhusu maandalizi na masharti ya sekondari ya awali na usajili wa shule.